تقبل الله منا ومنكم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kwa jina ni Suleiman Hafidh Suleiman Khamis Muslim Saif Abu Hafidh Abu Huzair Al-Mudaqiqi. Kwanza hatuna budi ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutupa uhai na pumzi na kuweza kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah tabaraka wa taala atakabal funga zetu, na hiyo ni miongoni mwa asbabu ya sisi kuingia peponi kwa rehema kwake Allah tabaraka wa taala. Awali ya yote, ningependa kuhusia kidogo ndugu wazazi kuhusiana na siku ya Eid. Kama tunavyotambua kwamba siku ya Eid ni siku ambayo wazazi wengi sana wanawapa watoto wao uhuru uliopitiliza. Sasa ndugu mzazi, hakikisha kwamba mwanao, iwe binti, kijana, basi usimpe uhuru uliopitiliza ili asije akaingia katika maasi. Watu wengi baada ya Ramadhani, licha kufunga kwa jitihada kubwa kabisa, lakini unakuja kuta wanaharibu matendo yao katika siku moja tu, siku ya Eid, kwa kufurahia kule kupita kiasi. Tunatakiwa tufurahie, lakini tusivuke mipaka ya Kiislamu. Mabinti wakiachiwa, basi wawe na uangalizi wa hali ya juu, na wale watoto wadogo wanapokwenda kutembea, basi wazazi hakikisheni ya kwamba watoto hao wanakuwa na watu wakubwa ambao watawalinda kutokana na ajali mbalimbali ama kupotea. Lakini vile vile pia kuhusu mavazi, sehemu mavazi ni sehemu muhimu sana siku ya Eid hii, siku ya furaha. Basi hakikisheni wazazi mnavalisha watoto mavazi ambayo yana stara kwa namna moja ama nyingine, iwe kwa watoto wa kiume, iwe kwa watoto wa kike. Kumbuka kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo utakapomvisha leo vazi la stara, basi mtoto huyu atakuwa hivyo hivyo. Lakini ukija kumvisha vazi ambalo sio la stara, baadaye mtoto huyu atakuja atakushinda, alafu ndo yale anasema majuto ni mjukuu, na utashindwa na mwanao. Usie tu kwa huo ufupi kabisa kwamba wazazi tuwe makini na watoto wetu katika siku ya Eid, tuwalinde, tutoke nao, turudi nao. Lakini itapendeza zaidi na wewe mwana baba ukatoka na familia yako, punguza pirika pirika zako, punguza kazi zako, wafurahishe familia, kutoka na familia yako kwenda sehemu moja ama sehemu nyingine, kwenda kutembea, kisha mrudi nyumbani kwa pamoja. Baada ya kusema hayo, niwatakie tu kuambia Eid Mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum.
تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم.